Mtoro TV.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani imemalizika kama chuo cha kutuandaa kuishi kiucha Mungu. Mwanafunzi huyu alitoka kwenye chuo hicho maalum, amepikwa akapikika kitabia. Nyanja hizo ndizo pia zitakazoamua kiwango cha uchamungu cha Muislamu huyu aliyehitimu mafunzo ya mwezi mzima. Ukiona mahusiano katika nyanja hizi tutakazozitaja inshallah baadaye hayako vizuri, basi Muislamu huyu atakiwa ajikague na arudi kwenye mstari haraka iwezekanavyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bal insanu ala nafsihi basira, kwa hakika mwanadamu anaijua vizuri nafsi yake. Mcha Mungu kweli mahusiano yake huwa mazuri katika nyanja hizi zifuatazo. Ya kwanza, mahusiano baina mja na Mola wake. Waislamu, ukiangalia vizuri hekima ya ujio wa Ramadhani kwa Muislamu ni kutengeneza mahusiano mazuri baina yake na Mola wake. Kwa mfano, matatizo ya kuamka usiku wa manane na kula daku ulikuwa unakusudiwa pamoja na hikima nyingine kumwandaa Muislamu awe na tabia ya kuamka usiku aswali japo rakaa mbili kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema kwenye Qur'an, wa minal layl fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Anasema Allah, amka usiku na amka usiku kwa ibada ni ziada ya sunna, hasa kwako wewe Muhammad. Huenda Mola wako mlezi akakunyanyua cheo kinachosifika, kwa sababu Allah anasema kwenye aya nyingine, kwa hakika kuamka usiku kunawafikiana zaidi na moyo na maneno yake yanatua zaidi. Ukimwona Muislamu kumalizika kwa Ramadhani ndiyo mwisho wa ibada za usiku na kusoma Qur'an, basi ajitathmini, kwa sababu mahusiano yake na Allah hajafikia kiwango cha kuridhisha. Aidha, ukimwona Muislamu licha ya malezi makubwa ya kiroho aliyopata mwezi mzima wa Ramadhani hakumwezesha kuacha uvivu na kuota utajiri wa kulala na kuamka na kucheza kamari, basi Muislamu huyu ajitafakari. Ukimwona Muislamu alikuwa na swali, lakini mara baada ya Ramadhani amepuuza swala akaacha kuswali, Muislamu huyo anatakiwa pia ajitafakari. Ukimwona Muislamu Mara baada ya Ramadhani anarudi kwenye ushirikina, basi pia ajitafakari upya katika mahusiano yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ni viashiria kwamba mtu huyu mahusiano yake na Allah hayako vizuri, kwa sababu yapo maneno matukufu kwamba mpenzi kwa mpendaye huwa mnyenyekevu. Narudia, kuna msemo maarufu unasema hivi, mpenzi kwa mpendaye huwa mnyenyekevu. Tunapaswa kuendelea kuwa wanyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zote baada ya Ramadhani, ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni nyanja ya kwanza. Nyanja ya pili ni mahusiano mazuri, mahusiano baina ya mja na mtume wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika sura Taghabun, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume wake, na mkigeuka basi hakika juu ya mtume wetu ni kufikisha tu ujumbe wake kwa uwazi. Na pia akasema katika sura nyingine, katika Suratul Hashr, na anachokupeni mtume wa Mwenyezi Mungu kichukueni, na anachokatazeni jiepusheni nacho, na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Katika mwezi wa Ramadhani, Waislamu, ili funga zisihi, yapo maelekezo mengi muhimu aliyotupa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kwa kiasi kikubwa tuliyatekeleza. Miongoni mwa mafunzo hayo ni kuacha kusema uongo, kudhibiti hasira, kuacha maasi na kadhalika. Ukimwona Muislamu sasa baada ya Ramadhani anayafanya madhambi yale, yeye anakuwa ni msemaji uongo, anasengenya, anatukana, anakasirika, anafanya majungu, anafanya fitna, basi mtu huyo ajitafakari na ajitafakari upya. Je, kweli yeye amefunga mwezi wa Ramadhani? Hiyo ni nyanja ya pili. Ama nyanja ya tano, mahusiano baina mja na wanadamu wenzake. Waislamu, mwezi wa Ramadhani umetengeneza vyema mahusiano baina yetu kupita maelezo. Wapo ambao walikuwa wanawalika wenzao kufuturu pamoja, wapo waliokuwa wanawaangalia mayatima na wajane kwa ukaribu kupita maelezo. Nyoyo zao kwa kweli zilikuwa zimejaa mapenzi sana baina yao. Wengi waliombana msamaha, wengi waliombana radhi kabla na hata ndani ya Ramadhani kwa makosa mbalimbali ambayo wamefanyiana. Ukimwona Muislamu baada ya Ramadhani amerudia visasi au chuki dhidi ya mwenzake, huyo pia ajikague upya. Je, alifunga Ramadhani? Ukimwona Muislamu lugha anayotumia kwa wenzake si nzuri baada ya Ramadhani, pia huyo anatakiwa ajikague, ajitathmini. Ukimwona kiongozi wa taasisi iwe ya serikali au taasisi binafsi, miamala yake na walio chini yake si nzuri baada ya Ramadhani, basi hii ni ishara kwamba kala hasara na Ramadhani haijamsaidia, ajikague na kujitafakari pia. Aidha, ukimwona Muislamu alikabidhiwa dhamana ya kusimamia mambo ya jamii serikalini, halafu anajiunga na wabadhirifu wawezi badala ya kufanya uadilifu, Muislamu huyu pia ajikague. Leo Tanzania inanuka kwa wizi kila kona, sababu watu wamekosa kuwa na mahusiano mazuri na wanaowaongoza. Mahusiano mazuri ni pamoja na kufanya uadilifu kwa kusimamia amana wanazopewa kwa uadilifu badala ya kuiba. Nyanja ya nne, mahusiano baina ya mja na viumbe vingine, yani wanyama, wadudu, ndege na kadhalika. Tumeshuhudia siku za karibuni kupita mitandao ya kijamii, imamu mmoja anaswalisha huku paka akiwa amepanda kwenye mabega, na imamu huyu kwa upole akiendelea na swala. Ukimwona Muislamu hadi wanyama wanaozoea watu wanamkimbia, ajikague Muislamu huyu. Ukiona mtaa wanaoishi watu, ukiona mtaa wanyama, kuna wanyama wale ambao wanazoea watu, wanyama wale wamekondeana, Mtaule Uislamu wake wajikague. Na kuna kisa maarufu ambacho amekisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna mtu mmoja aliingia peponi. Sababu gani? Kwa sababu ya kuonyesha huruma na upendo kwa mbwa mwenye kiu. Sababu tu amemuona mbwa ana kiu karibu ya kufa, alishika maji kisha akampa na mbwa yule akasalimika akaendelea kuishi. Bwana huyu aliingia peponi. Waislamu tuwe pole, mbali ya wanadamu wenzetu, hata kwa wanyama. Hivyo ndivyo Uislamu wetu ulivyotuamrisha. Na nyanja ya mwisho Uislamu, mahusiano baina mja na mazingira. Maisha ya Muislamu hayakamiliki bila mazingira safi na mandhari inayovutia. Hadithi mashuhuri ambayo wengi tunaijua sema alislamu nadhifu fatanadhafu, Uislamu ni usafi, basi jisafisheni, na hatuingia peponi isipokuwa yule ambaye ni msafi. Kwa maneno matano, katika maeneo matano ya usafi anatakiwa kuwa nayo Muislamu ni usafi wa mazingira. Ni muhimu sana. Ukimwona Muislamu alikuwa anajitolea kufanya usafi wa vyoo vya msikitini ndani ya Ramadhani, lakini mara tu baada ya kumalizika Ramadhani ameacha, basi Muislamu huyu ajikague. Hapo hizi ni nyanja tano ambazo Muislamu amezifunza, amezipata katika chuo kikuu cha Ramadhani. Hii nyanja ya tano ya usafi niongezee kidogo. Msikiti wetu mazoea yake yamekuwa yana hali duni kupita maelezo, na nyote mmeshuhudia. Nitoe wito, na pia tena nitoe wito, nyote nyinyi mnampenda Mungu, mnapenda Uislamu, mnapenda yale mambo yanayoashiria kama huu ni Uislamu. Mojawapo ni msikiti. Nyumba yako iko safi, nyumba yako ina matairi, nyumba yako ina kila aina ya uzuri. Msikiti unaoswalia unakuwaje? Miaka ya nyuma, leo sijaenda, miaka ya nyuma zaidi ya 20, kuna kijiji Pemba kinaitwa Kujani. Ulikuwa na misikiti miwili, mmoja ukiitwa msikiti wa Kiafu na mmoja msikiti wa Kafu, yani iyaki anaabudu na wengine wanasema iyaka naabudu. Misikiti hii ilikuwa ni mizuri kupita maelezo, una taa hizi, mabati, rangi, manyumba za Waislamu zilikuwa ziko duni. Jambo hili mimi lilikuwa linanifurahisha sana, la kwamba watu wametukuza, wamesafisha na kuadhimisha misikiti, wao nyumba zao ni mambo ya kawaida. Hivi nyinyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu? Dhima ya msikiti kuwa safi ni dhima ya kiongozi au Waislamu wote. Utakuta Mungu anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, hakika wanaosafisha misikiti, wanaoimarisha misikiti, wanaoimarisha nyumba ya Mwenyezi Mungu ni wale wenye kusema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Katika kabla Ramadhani palikuwa na zoezi hapa la kuchangishana msikiti nini mazulia. Kwa hiyo nitoe wito, mazulia yako ambayo ya kutosheleza msikiti mzima thamani yake ni milioni 27, milioni 27. Msikiti una milioni 7, bado milioni 20. Natoa changamoto kwenu nyinyi Waislamu, mimi kama imamu na nataka zipatikane milioni 20 bila kuchangisha. Nyinyi muchangishane mitaani, marafiki zenu, zipatikane milioni 20. Semeni inshallah. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisail muslimina fastaghfiruhu la'allakum tuflihun. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma ansurna la tansur alaina wansurna ala man bagha alaina. Allahumma irfa'na al-ghalaa wal balaa wal munkar والجدب والحرب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر ومن بدل المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم لا ترنا قبيحا بعد هذا المقام، اللهم لا ترنا قبيحا بعد هذا المقام، اللهم لا ترنا قبيحا بعد هذا المقام، وحشرنا مع الكرام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده ويد معصوما ولا تدع فينا ولا في جميع أمة شقيا ولا محروما. Tuombee dua pia ndugu zetu wa Sudani, wana hali ngumu, wana hali ngumu, wao kwa wao wanapigana. Maendeleo yote yaliyopatikana miaka nyuma yote, mahospitali, maweza yote sasa hivi yamelipuliwa wao kwa wao. Tuombee dua sana ndugu zetu wa Sudan. Allahumma sul muslimina fi Sudan, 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 Allahumma sul ikhwana al-muslimin fi Sudan, Allahumma sulhum wa la tansur alayhim, Allahumma sulhum wa la tansur alayhim, Allahumma sulhum wa la tansur alayhim, Allahumma sulhum wa la tansur alayhim. Allahumma ashfina marda al-muslimin, Allahumma ashfina marda al-muslimin, Allahumma ashfina marda al-muslimin. Allahumma irham amwatana wa amwat al-muslimin, Allahumma irham amwatana wa amwat al-muslimin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika ya arhamar rahimin. Eid Mubarak, nawatakia Eid Karim. Leo watu wote wavae kanzu, watu tualikane, watu wafurahi, ila tusiende katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu ameziharamisha. Shukrani, tusimame na kukumbatiana na kupeana mikono ya furaha.
Hii ni Mtoro TV.